Hiyo pesa kwenda kwa mifuko za watu wengine. Hiyo ni kitu ya muhimu sana.
And talking of unity, Tana River, Isiolo and Marsabit Union leaders have called on the region's political leadership to unite and stop propagating divisive politics, as it will affect its development. Led by Isiolo Governor Abdi Ibrahim, the leaders say there is need for leaders, particularly from the Pastoralist Community Union, to stop inciting communities into violence and create hatred, as it shall have negative consequences. During a meeting, supporters of the Speaker and Garsen MP Ali Wario clashed, forcing police to intervene several times due to the tension that was building up in the venue. While condemning the chaos, the governor said there was need for former Governor Hussein Dado, the Garsen MP Ali Wario, PS Idris Dakota, and all other leaders from the Orma community to sit down and resolve the issues so that they are able to coexist peacefully and push for development.
Ikuwe na permanent sustainable solution for the people of Isiolo, Marsabit and Tana River County. Tunaelewana jameni? Na sisi kama viongozi tutashikana tuweze kusukuma hiyo maneno. Kama watu washikani, hiyo mambo yasitokea, si ni kweli?
Yale yametuleta hapa leo ni maendeleo ya wananchi, kuchanga pesa kusaidia wale ambaye wako chini kabisa. Tumekuja kuchangia group ambaye kesho wakipata pesa wataweza kuita.
Kipao Welfare Association wanafanya kazi ya kusaidia sisi wajumbe tukiwa katika Senate, tukiwa katika bunge ya kawaida, tukiwa katika assembly, ya kusaidia watu wetu. Kwa hivyo leo nimekuja kushikana mkono na wao na kushikana mkono na viongozi wenzetu ili tusaidie wamama ambao wako na shida, wa vijana ambao wako na shida ya kwenda shule na wale ambao wanataka usaidizi.
Now from matters unity, let's head to Trans Nzoia. Tension is high at Kaptiet area in Cherangani constituency, Trans Nzoia County.